Praise God.
Amen.
This means that God loves us.
Inamaanisha kwamba Mungu anatupenda.
If it was not the hand of God to be upon us,
Haingekuwa mkono wa Mungu kuwa nasi, hatungekuwa mahali hapa.
we could not be here together. Hallelujah.
Amen.
Some of us, sickness could have taken us.
Wengine wetu magonjwa yangetumaliza,
Some of us, accident could have taken us.
wengine wetu ajali ingetumaliza, lakini ni kwa sababu ya mikono ya Mungu ambayo imetubeba.
But it is the hand of God that has taken us through. Hallelujah. Now we can clap to Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
I want to talk about, does God choose us to be as one family
Nataka kuzungumza, je, Mungu anatuchagua kuwa familia moja
for a purpose? Kwa sababu.
kwa sababu?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Does God choose us
Mungu anatuchagua
to be his family for a purpose?
kukuwa familia yake kwa sababu?
It is a question.
Hiyo ni swali.
Hallelujah.
Amen.
Do you think that God has chosen us to be as a family
Unafikiria Mungu ametuchagua kuwa familia moja
with a purpose?
na sababu?
Hallelujah.
Amen.
We are not here accidentally.
Hatuko hapa kwa ajali.
There is a purpose why we are here.
Kuna sababu ya sisi kuwa mahali hapa.
There is a purpose why you are here.
Kuna sababu ya kwa nini uko mahali hapa.
It's not waking up early and you come here.
Sio tu kuamka mapema na kuja mahali hapa,
But there is a purpose inside.
lakini kuna sababu ndani.
Hallelujah.
Amen.
There is a main purpose
Kuna sababu
that we need to know
ambayo tunapaswa kujua kama Wakristo.
as a Christian. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now the first purpose
Sasa sababu ya kwanza
why God has chosen us.
kwa nini Mungu ametuchagua sisi,
If you open the book of Ephesians chapter number 1,
kifungua kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4,
verse 4. Now the Bible says that God chose us in Christ before the foundation of the world. God
ya kwamba Mungu ametuchagua
chose us in Christ
kwa Yesu
before the foundation of the world. Kabla ya misingi.
kabla ya misingi ya dunia.
Hallelujah.
Amen.
Now God has chosen us
Sasa Mungu ametuchagua sisi
before the foundations
kabla ya misingi ya dunia hii.
of this world. So before the world existed,
Sasa kabla dunia ikue,
we were chosen by God.
tulikuwa tumechaguliwa na Mungu.
So already before you were created,
Sasa kabla wewe uumbwe, Mungu alikuwa amekuchagua.
God had chosen you. Before you were put in your mother's womb,
Kabla uwekwe kwenye tumbo ya mama yako,
you are a chosen person.
wewe ni mtu ambaye umechaguliwa.
God has already chosen you.
Mungu amekuchagua wewe.
God has already established you.
Mungu tayari amekuchagua wewe.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
So the main purpose why we are God's family
Sasa sababu kuu ya kwa nini sisi ni familia ya Mungu
is because God has chosen us.
ni kwa sababu Mungu ametuchagua sisi.
We are not an ordinary people.
Sisi sio watu wa kawaida.
There is something unique that we have
Kuna kitu cha maana ambayo tuko nayo ambayo dunia hii haina.
that this world does not have. So when you are walking out of this place,
Sasa unapotembea kutoka mahali hapa, mahali ambapo unaenda, elewa ya kwamba
wherever you go, understand that God has chosen us.
Mungu ametuchagua sisi.
We are chosen of God.
Tumechaguliwa na Mungu.
We are chosen of God.
Tumechaguliwa na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you read in the Second Thessalonians,
Ukisoma katika Thessalonian
wa pili, Wathesalonike wa pili,
Wathesalonike wa pili
chapter 2 verse 13,
mlango wa pili mstari wa 13,
you will understand that we are God's chosen.
utaelewa ya Kwamba sisi ni tumechaguliwa na Mungu.
If you read the book of Romans chapter 8 verse 28,
Ukisoma kitabu cha Warumi mstari wa 8 28 hadi 29
verse 28 to 29, it will give you the clear information, ujumbe kabisa, that we are God's chosen.
itakupatia ujumbe kabisa ya kwamba sisi tumechaguliwa na Mungu.
So do not fear, because you are God's chosen.
Sasa usiogope, kwa sababu Mungu amekuchagua.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can celebrate Jesus wherever you are.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now we want to know
Sasa tunataka tujue
a person who is chosen,
yule mtu ambaye amechaguliwa,
what does that person expect?
ni nini ambacho huyo mtu anatarajia?
What should we expect
Ni nini ambacho tunapaswa kutarajia
as a chosen generation,
kama wale ambao wamechaguliwa,
as a man that God has chosen
kama wale ambao Mungu amechagua?
with a purpose?
Na sababu
What should we expect
ni nini tunapaswa kutarajia kutoka kwa Mungu?
from God? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now in 1 Peter chapter 2 verse 9.
Petero wa kwanza mstari wa pili 29
Hey, verse 9.
hadi 9.
Verse 9.
Mstari wa 9.
1 Peter
Petero wa kwanza
chapter 2
mlango wa pili mstari wa 9.
verse 9. That is for a person who has been chosen.
Kwa yule mtu ambaye amechaguliwa.
Now we are chosen
Sasa tumechaguliwa
to enter into the light.
ili tukaingie kwenye mwanga.
To enter into the light.
Tukaingie kwenye mwanga.
Now you and I,
Sasa wewe na mimi
now we have a purpose.
sasa tuko na sababu
Why we are God's chosen.
kwa nini sisi tumechaguliwa na Mungu.
God's chosen family
Familia ambayo imechaguliwa na Mungu
is to enter into the light.
ni kuingia kwenye mwanga.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now we are entering into the light,
Sasa tunaingia kwenye mwanga ambayo ni Yesu Kristo.
which is Jesus Christ. Now understand this one,
Sasa elewa hivi
that the main purpose
ya kwamba sababu kuu
why we are chosen by God as his family
kwa nini tumechaguliwa na Mungu kama kuwa familia
now is to enter into the light.
ni kuingia kwenye mwanga.
We have been separated from the darkness.
Tumetenganishwa na giza.
Now darkness is not our portion.
Sasa giza haiko kwetu.
So every place we go,
Kila mahali tunapoenda
our lamp must light.
ni lazima taa ikatoe mwanga.
We must be that light that every person who encounters us
Ni lazima tuwe ile mwanga ya kwamba kila mtu anayekutana na sisi
must see that light.
lazima aone ile mwanga.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now you should be celebrating because you are the light.
Tunapaswa tushangilie kwa sababu sisi ndio mwanga.
We are not darkness, because God has separated us
Sisi sio giza. Kwa sababu Mungu ametutenganisha kwa kila mabaya, kila mabaya
from every evil, every evil that could have taken our life, that could have destroyed us.
ambayo ingetuangamiza, ambayo ingetuharibu.
And now he has chosen us, now has given us a channel to enter into the light.
Na sasa ametuchagua, ametupatia njia ya kuingia kwenye mwanga.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is when you study in the book of 1 Peter
Hiyo wakati ambapo unasoma katika
wa kwanza chapter 2 verse 9.
Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9,
That's when you will understand
hapo ndipo utaelewa kitu ambacho ninachozungumza.
what I'm talking about. Hallelujah. Now you must be strong,
Amen. Sasa ni lazima uwe na nguvu,
because God is using our light
kwa sababu Mungu anatumia taa zetu,
to use it is using our light
anatumia mwanga wetu
to enlighten the world.
kuweka mwanga katika dunia.
Hallelujah.
Amen.
Now see how special you are.
Ona jinsi wewe ni mtu wa maana, na kwa sababu wewe ndiye Mwanga.
And because you are the light, And because God has separated from everything,
Na kwa sababu Mungu amekutenganisha na kila kitu,
now the world is depending on your life.
sasa dunia inategemea mwanga wako.
So every place you pass by, people are expecting to see that light
Kila mahali unapoenda, watu wanatarajia kuona huo mwanga kwa utukufu wa Mungu.
for the glory of God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now in the book of Romans chapter 1 verse 6.
Katika kitabu cha Warumi mlango wa 6,
Chapter 1 verse 6.
mlango wa kwanza mstari wa 6,
There is another point there.
kuna ujumbe mahali pale.
Hallelujah.
Amen.
Now we have been chosen by God
Sasa tumechaguliwa na Mungu
so that we can belong to Christ Jesus.
ndiposa tukawe kwa Yesu Kristo.
Now we belong to Christ.
Sasa sisi tunatoka kwa Yesu Kristo.
We belong to Christ.
Sisi ni wa Yesu Kristo.
Yes, we are for Christ.
Sisi ni wa Yesu Kristo.
Our living is because of Christ.
Maisha yetu ni kwa sababu ya Yesu.
Our life is because of Christ.
Hata maisha yetu ni kwa sababu ya Yesu.
Our everything is because of Christ.
Kila kitu ni kwa sababu ya Yesu.
Now it is not about us.
Sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya Yesu.
Now it is because of Christ. Now we belong to Christ Jesus.
Sasa sisi ni wa Yesu Kristo.
Whatever we desire, it is in the hands of Christ.
Kila kitu tunachotamani iko kwenye mikono ya Yesu.
Now because we belong to Him, now we attain everything that we need from God through Christ Jesus.
Sasa kwa sababu sisi ni wake, tunapata kila kitu ambacho tunahitaji kutoka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now when God sees us, when God sees us, He sees Jesus in us.
Wakati Yesu anatuangalia, wakati Mungu anatuangalia, anaona Yesu ndani mwetu.
Now He does not look at us the way we have been.
Hatuoni sisi jinsi ambavyo tumekuwa,
He does not look at our human understanding.
hatuoni kulingana na akili zetu,
He does not look at our human knowledge.
hatuoni kulingana na maarifa yetu, lakini anamuona Yesu ndani mwetu kwa sababu sisi ni wa Yesu Kristo.
But He sees Christ in us because we belong to Jesus. That is another point why we have been chosen by God.
Hiyo ni ujumbe mwingine kwa nini tumechaguliwa na Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So do not allow any person to deceive you.
Usiruhusu mtu yeyote kudanganya.
I do not be deceived by any person.
Usidanganywe na mtu yeyote.
Understand that we are God chosen.
Elewa ya kwamba sisi tumechaguliwa
Oh, we have been, God has chosen us.
na Mungu na ametutenganisha
And He has set us apart so that
ndiposa
we may belong to Jesus.
tuwe kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now you belong to Jesus.
Sasa sisi ni wa Yesu Kristo.
It means no temptation
Inamaanisha hakuna changamoto ambayo itakuja katika maisha yetu na ije ikatushinde.
that shall come in your life and overcome you. No temptation, no challenge, no any mistake
Hakuna majaribu, hakuna changamoto, hakuna makosa
that will come
ambayo itainuka katika maisha yetu na ikatushinde, kwa sababu tuko na Yesu.
in our life and overcome us. Because we have Christ. We belong to Him.
Sisi ni wa Yesu.
Now we are God's family.
Sisi ni wa familia ya Mungu.
Hallelujah. So where Christ is, that is where we are.
Amen. Mahali ambapo Yesu hapo, hapo ndipo tuko.
Hallelujah.
Amen.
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 We can clap to Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So where Christ is, that's where I am.
Mahali ambapo Yesu hapo, hapo ndipo niko.
That's where my family is.
Hapo ndipo familia yangu iko.
That's where my work is.
Hapo ndipo kazi yangu iko.
That's where my ministry is.
Hapo ndipo huduma yangu iko.
Hallelujah.
Amen.
That's where my heart desire is.
Hapo ndipo matamanio yangu iko.
And now we belong to Jesus.
Na sasa tunatoka kwa Yesu.
Our business belongs to Jesus.
Biashara zetu zinatoka kwa Yesu.
It belongs to Jesus.
Zinatoka kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Even our children, they belong to Jesus.
Hata watoto wetu wanatoka kwa Yesu.
Because now we are one family.
Kwa sababu sisi ni familia moja.
We are not separated.
Hatujatenganishwa.
Now we are one.
Sasa sisi ni moja.
Hallelujah.
Amen.
And that's why I said you must be strong.
Ndio maana nilisema lazima uwe na nguvu.
Must be strong.
Lazima uwe na nguvu.
Be of courageous.
Kuwa na ushujaa.
Because now we have Christ.
Kwa sababu tuko na Yesu.
He is in us and we are in Him.
Ako ndani mwetu na tuko ndani mwake.
Now we are one.
Sasa sisi tuko moja.
And that's why in the book of Galatians chapter 2 verse 20.
Katika kitabu cha Galatia
2:20.
2:20.
If you read it there,
Unaposoma mahali pale
you will understand how oneness we are.
utaelewa jinsi katika umoja tuko.
Galatians chapter 2 verse 20.
Wagalatia 2:20.
You will come to understand, even in the cross we were there.
Utakuja kuelewa hata katika kwa msalaba tulikuwa mahali pale.
Yes, we were there.
Tulikuwa pale.
You and I, we were there.
Wewe na mimi tulikuwa pale.
Not just Jesus alone, but even you.
Sio Yesu peke yake, lakini hata wewe ulikuwa pale.
You were there. So the Bible starts by saying, I have been crucified by Christ.
Biblia inaanza na kusema nimesulubiwa na Kristo.
Hallelujah. That I've been
Amen. Ya kwamba mimi
crucified by Christ.
nimesulubiwa na Kristo.
Meaning we are one.
Inamaanisha tuko kimoja.
Jesus on the cross, we were there.
Yesu kwenye misalaba tulikuwa pale.
Hallelujah.
Amen.
In death, we were there.
Hata kwa kifo tulikuwa pale.
In resurrection, we were there.
Hata kwa ufufuo tulikuwa pale.
And now we are living testimony.
Na sasa sisi ni ushuhuda unaoishi.
This shows we belong to that family.
Hii inaonyesha sisi ni wa hiyo familia.
We belong to that family.
Sisi ni wa hiyo familia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Another point,
Ujumbe mwingine,
why you have been chosen
kwa nini tumechaguliwa
with the Christ?
na Kristo?
If you read the book of the First Corinthians,
Ukisoma katika kitabu cha Korintho wa kwanza,
chapter 1, verse 9,
mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 4.
verse 9,
Mlango wa kwanza mstari wa 4 mstari wa 9.
wa tisa. The Bible now talks about
Biblia inazungumza kuhusu
us fellowshipping together with Christ.
sisi tunapokuwa na ibada na Yesu,
Tunapokuwa na ushirika pamoja na Kristo.
tunapokuwa na ushirika pamoja na Kristo,
Fellowshipping together with Christ.
ushirika pamoja na Kristo.
Now I have the fellowship with the Christ.
Sasa niko na ushirika na Yesu.
Every moment you come to worship God,
Kila wakati tunapokuja kumwabudu, elewa ya kwamba hauko peke yako,
understand that you are not alone. You are in the fellowship with the Christ.
uko kwenye ushirika na Yesu.
Now Christ is there.
Sasa Yesu ako mahali pale, ako mahali pale.
He is there. Even the Bible tells us where two or three are gathered in his presence, he is there with them.
Hata Biblia inasema mahali ambapo wawili au watatu wamekusanyika katika uwepo wake, ako mahali pale pamoja na.
Now when you are alone, you are in the fellowship with the Christ.
Wakati uko peke yako, uko kwenye ushirika na Yesu.
Hallelujah.
Amen.
It is in the book of First Corinthians,
Iko katika kitabu cha Korintho wa kwanza
chapter 1, verse 9,
mlango wa kwanza mstari wa 9,
that we are having a fellowship with our Father.
ya kwamba tuko na ushirika na Mungu,
Oh, we have a fellowship with the Christ.
tuko na ushirika na Yesu,
Fellowship with the Christ.
ushirika na Yesu.
Desire to fellowship with the Christ.
Tamani kushiriki na Yesu, sio wanadamu.
Not with the man. Let your fellowship be with the Christ.
Acha ushirika wako uwe na Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Even in your house, have fellowship with the Christ.
Hata katika nyumba yako kuwa na ushirika na Yesu.
Leave away your wife.
Achana na mke wako.
Now it is you with the Christ.
Sasa ni wewe na Yesu.
After having that fellowship, now you can fellowship with any person.
Baada ya kuwa na ushirika, sasa unaweza kuwa na ushirika na mtu mwingine.
Even the kings will bow down.
Hata mfalme watainama, hata wafalme, hata ufalme
Even the kings, even the kingdoms, it will have to bow down because of that fellowship.
itainama kwa sababu ya hiyo ushirika.
Desire, desire to have fellowship, to have a fellowship with the Christ.
Kuwa na matamanio, kuwa na matamanio, kuwa na ushirika, kukuwa na ushirika na Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now that is why we are chosen.
Hiyo ndiyo maana tumechaguliwa.
We are chosen so that
Tumechaguliwa ndio maana
we can have fellowship
tunaweza kuwa na ushirika na Yesu Kristo.
with our Christ Jesus. So when if you find yourself alone here,
Unapojipata ukiwa peke yako mahali hapa, hauko peke yako.
you are not alone. You are not alone.
Hauko peke yako.
There's Christ.
Kuna Yesu.
There's Christ.
Kuna Yesu.
Christ.
Yesu.
Now we are going to put Christ number one.
Sasa tunaenda kuweka Kristo kuwa
Our first priority.
Kitu cha kwanza,
let us engage Christ in our fellowship, in our worship, in our praises, in sharing the word.
acha tukamhusishe Yesu katika ushirika wetu, katika maabudu yetu, katika sifa zetu, hata katika neno.
Let Christ be the center.
Acha Yesu awe wa kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we moving together? Amen. So we must understand that.
Tunaendelea pamoja. Ni lazima tuelewe ya kwamba Mungu anaweza kukuchagua na akutume mahali.
So God can even choose you and send you somewhere. And when you reach there, you can't find people there.
Wakati unafika pale, huwezi ukapata watu pale.
Maybe those who are there, they does not understand what they are doing.
Labda wale ambao wako pale hawaelewi nini ambacho wanafanya, lakini kwa sababu Mungu amekutuma pale, elewa ya kwamba ako mahali pale, ako kwenye hiyo ibada, anangoja wewe kukuwa na ile ushirika pamoja na yeye, pamoja na yeye.
But because God has sent you there, understand that He is in that journey. He is there in that service. He's waiting for you to have that fellowship together with Him. Together with Him. He's not talking about our families.
Azungumzii kuhusu familia zetu, anazungumzia kuhusu familia ya kiroho, ya kiungu.
He's talking about divine family. Ya kiungu. Hallelujah.
Amen.
Divine family.
Familia ya kiungu
We must acknowledge that family.
ni lazima tukatambulishe hiyo familia.
Hallelujah.
Amen.
Even through our singing,
Hata katika uimbaji wetu, acha Kristo awe mstari wa kwanza.
let Christ be number one. Every song that I sing from my heart, from my soul, from my mouth, Jesus, Jesus should be number one.
Kila wimbo ambayo ninaimba kutoka kwa moyo wangu, kutoka kwa roho yangu, hata kwenye kinywa changu, Yesu, Yesu lazima awe wa kwanza.
Hallelujah. The praises of my lips
Amen. Sifa kutoka kwenye kinywa changu ni lazima ziwe za Yesu.
must be of Christ. That is what He desires us to do.
Hiyo ndiyo anatamani tufanye, na hiyo ndiyo kitu cha maana.
And that is the main purpose. Why you and I have been chosen to the kingdom.
Kwa nini wewe na mimi tumechaguliwa kwa ufalme?
Hallelujah.
Amen.
Now we are in the kingdom.
Sasa tuko kwenye ufalme.
You and I, we are in the kingdom.
Wewe na mimi tuko kwenye ufalme.
Now we are serving.
Sasa
We are serving. Tunafanya kazi.
tunafanya kazi.
Now we are serving.
Sasa tunafanya kazi.
We are offering our service.
Tunatoa kazi zetu.
Kazi zetu. We are offering our services.
Tunatoa kazi zetu.
But the main person there
Lakini mtu wa maana mahali pale ni Yesu.
is Christ Jesus. And that's why the Bible has tell us that we must
Hiyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba tunapaswa kuwa na ushirika na Yesu.
have fellowship with Him. Hallelujah.
Amen.
Before men, kabla ya watu, before men, Christ first.
Mbele, kabla ya watu, kabla ya watu, Yesu kabla ukuje hapa,
Before you come here, start having your own fellowship with the Christ.
anza kuwa na ushirika na Yesu.
Even if you are alone, Christ first.
Hata kama uko peke yako, Yesu kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And that's why many times
Na hiyo ndio maana kila wakati
Evangelist, just as he normally say,
mwinjilisti Justus huwa anasema
every place there is an altar.
kila mahali kuna madhabahu.
Even if you stand outside there, God will raise an altar for you.
Hata ukisimama pale nje, Mungu atainua madhabahu kwa sababu yako, kwa sababu anataka uwe na ushirika na yeye.
Because He wants you to have fellowship with Him. God does not look at those people.
Mungu haangalii hao watu.
You see, as men, we are after men.
Sisi kama watu tuko kwa sababu ya wanadamu.
We are after multitude.
Sisi tunataka tu kuona watu wengi, lakini Mungu anaangalia ushirika, anaangalia ibada, anaangalia hiyo ibada.
But Jesus is after the service. He's after the fellowship. He's after that fellowship. After the fellowship,
Baada ya hiyo ibada, yale maneno ambayo umenena itakuwa tu, itabakia pale.
those words that you have uttered shall remain there. But now listen this.
Lakini sikiliza hii, yeyote ambaye amesikiliza, yeyote ambaye aliona ile ibada na amekuwa na mahusiano,
Whoever heard, whoever saw that fellowship and they have an encounter, even if you leave this place and go,
hata kama utatoka mahali hapa na uende, hao watu
those people who have heard those voices
ambao wamesikiliza hiyo sauti,
of you, who have witnessed that fellowship,
ambao wameona, wameshuhudia ile ibada, ile ushirika,
ile ushirika, they will begin one by one changing.
wataanza kubadilika.
You are not there.
Haukuwa mahali pale,
How you are not there.
Hauko sasa.
Hauko mahali pale.
You are not there.
Hauko mahali pale.
Yes, you have gone.
Ni kweli umeenda,
But now because of that fellowship, that mark you left, it will begin to start working
lakini kwa sababu ya ile ushirika, ile alama uliacha itaanza kufanya kazi
in your absence.
hata kama hauyuko.
Hallelujah.
Amen.
And that's why we decide to have fellowship with the Christ.
Na hiyo ndio maana tunatamani kuwa na ushirika na Yesu.
Have fellowship with the Christ.
Kuwa na ushirika na Yesu.
So that even if I leave this place,
Ndiposa utakapotoka mahali hapa, yule ambaye nilikuwa na ushirika naye
the one I had the fellowship with shall remain working this place.
atabaki akifanya kazi mahali.
Hallelujah.
Amen.
And that's why we are not those men that worship pastors.
Na hiyo ndio maana sisi si wale watu tunaabudu wachungaji.
We don't worship bishops.
Hatuabudu hata maaskofu.
We only worship Jesus.
Tunaabudu Yesu.
Hallelujah.
Amen.
So when you are worshiping Jesus, you are having that fellowship with him.
Wakati unaabudu Yesu, unakuwa na ile ibada na yeye.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are we moving together?
Oh yes.
Are we together?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So desire to have that fellowship with Jesus.
Kuwa na matamanio ya kuwa na ushirika na Yesu.
Have fellowship with Jesus.
Kuwa na ushirika na Yesu.
Even if you are alone.
Hata kama uko peke yako.
Please understand this.
Elewa hivi.
Even if you are alone.
Hata kama uko peke yako, uko kwenye gari, unasafiri, labda unaenda mahali,
You are in the vehicle. You are traveling. Maybe you are going somewhere. Maybe you are coming back.
labda unakuja.
Have fellowship.
Kuwa na ushirika, kuwa tofauti.
Be different. Let your mouth
Acha mdomo wako iwe na jambo nzuri ya kuzungumza na Mungu.
have something good to speak to God. Just desire to have those words.
Kuwa na matamanio ya kuwa na yale maneno.
Remind God of whom he is.
Kumbusha Mungu ya jinsi alivyo.
Tell him how powerful he is.
Mwambie jinsi yako na nguvu, jinsi yeye ni Mungu mkuu, jinsi yeye ni Mungu mkuu.
How great he is. How mighty he is. Hallelujah.
Amen.
When you reach that place that you are going,
Ukifika mahali pale ambapo unaenda, utakuwa mtu tofauti.
you will be different person. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Many times, Evangelist Jeremiah, he always say that when he is at work,
Kila wakati Evangelist Jeremiah huwa anasema akiwa kazini,
he normally have fellowship with those people.
huwa ako na ushirika na wale watu kabla waanze kufanya kazi.
Before they start working, they are prioritizing Jesus.
Wanamjulisha Yesu,
They are making Jesus to be number one.
wanamfanya Yesu kuwa wa kwanza,
Just making Jesus to know that he is number one.
kumfanya tu Yesu kujua ya kwamba yeye ndiye wa kwanza.
Hallelujah. That's what Jesus desires from us.
Amen. Hiyo ndio kitu ambayo Yesu anatamani kutoka kwetu, kuwa na ushirika na yeye.
To have fellowship with him. We can acknowledge him with our hands of our heart.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Another point.
Ujumbe mwingine
We found it in the book of Ephesians chapter number 1 verse 4.
tunaipata katika kitabu cha Waefeso.
Ephesians chapter 1
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4.
verse 4. And also Colossians
Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12.
chapter 3 verse 12. And also in the First Thessalonians,
First Thessalonians
Wathesalonika wa kwanza, chapter 4
mlango wa 4
verse 7.
mstari wa 7
It talks about holiness.
inazungumzia kuhusu utakatifu.
Now we have been chosen
Sasa tumechaguliwa
so that we can be holy.
ndiposa tuwe watakatifu, kuwa watakatifu.
Being holy. So holiness is not for all men.
Sasa utakatifu sio kwa watu wote,
It's for those who have been chosen.
ni kwa wale ambao wamechaguliwa.
No matter how you try,
Haijalishi utakavyo,
if God has not chosen you,
kama Mungu hajakuchagua, utakatifu hautaizingatia.
holiness, you won't maintain it. Hallelujah. You won't maintain it.
Amen. Hautaizingatia.
Maintaining holiness.
Zingatia utakatifu.
Maintaining holiness.
Kuzingatia utakatifu.
Now the Bible talks about us being holy.
Sasa Biblia inazungumza kuhusu Sisi kuwa watakatifu, kwa sababu Kristo ni mtakatifu, ni lazima tuwe watakatifu.
Because Christ is holy, now we must be holy. But now the Bible says that we have entered to that family,
Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba tumeingia kwenye ile familia, ile familia ya kiungu.
that divine family. Now you must be holy
Sasa ni lazima tuwe watakatifu
for you to be accepted in that family.
ndio sisi tukakubalike kwenye familia.
Now because you have Christ, now because you carry Christ, holiness must be with you.
Na kwa sababu tuko na Kristo, kwa sababu tumembeba Kristo, utakatifu ni lazima iwe pamoja nasi.
So we must exercise holiness.
Ni lazima tukakuwe watakatifu.
We must exercise holiness.
Lazima tujaribu kuwa watakatifu.
Yes, just try to be holy.
Tujaribu kuwa watakatifu.
Let holiness be part of your life.
Acha utakatifu iwe katika maisha yetu, ikuwe sehemu ya maisha yetu.
Ikuwe sehemu ya maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Now those people who are holy,
Sasa wale watu ambao ni watakatifu, inamaanisha
it means they belong to that divine family.
hao wanatoka kwa ile familia ya kiungu.
Yes, they belong there.
Wanatoka kwa ile familia ya kiungu.
Because Christ is holy
Kwa sababu Kristo ni mtakatifu na mimi ni mtakatifu.
and I am holy. Now my family is of Christ Jesus because we carry things that he has.
Sasa familia yangu ni ya Yesu Kristo, kwa sababu tunabeba vitu ambavyo ako navyo.
Yes, our character is of the same of Jesus.
Tabia zetu ni kama ya Yesu.
Yes, everything we do,
Kila kitu tunachofanya
it looks like of Jesus.
inaonekana kuwa ya Yesu.
This shows the time Peter
Hii inaonyesha wakati ambapo Petero alikuwa anamkataa Yesu,
was denying Jesus. Now, there were some things men looked at and they said, no, you look like him.
kuna vitu watu waliangalia na wakasema hapana, unakaa kama yeye, unafanana na yeye.
You resemble him. This shows that you are his disciple.
Hii inaonyesha ya kwamba wewe ni mwanafunzi wake.
Why?
Kwa nini?
There were some characters.
Kulikuwa na zile tabia Petero hangezifunika.
Peter could not hide them. Even the Bible says, even by his walking, it showed that he's a disciple of Jesus.
Hata Biblia inasema hata katika kutembea kwake inaonyesha ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu.
But for us, we fast, we pray, but nothing is showing that we belong to Jesus.
Lakini kwa sisi ni kweli tunafunga, tunaomba, lakini hakuna kinachoonyesha ya kwamba sisi ni wa Yesu.
We know how to sing, we know how to preach, but nothing is showing that we belong to that kingdom.
Tunajua kuimba, tunajua kuhubiri, lakini hakuna kitu ambacho kinaonyesha ya kwamba sisi ni wa huo ufalme.
Now I have come today to tell you that we must start exercising holiness.
Sasa nimekuja siku ya leo kuambia ni lazima tuanze
Utakatifu.
kufanya utakatifu.
Oh, we must exercise holiness so that even when the world look at us, when other kingdom looks at us, they will begin to say, look, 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 what a man,
Tunapaswa kuwa watakatifu. Ndio maana kama dunia itatuangalia, ufalme zingine zikituangalia, wataanza kusema, ona, tazama, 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 huyu mtu wa Mungu, huyu
what a man. Huyu ni mtu aina gani? What a man!
ni mtu aina gani?
Because this person, he is holy.
Kwa sababu huyu ni mtakatifu, ni mtakatifu.
He is holy. When you are holy, it means that now
Wakati wewe ni mtakatifu, inamaanisha ya kwamba sasa
our divine family,
katika familia yetu ya kiungu
you are now carrying that character,
sasa umebeba zile
the character of that family.
tabia ya hiyo familia.
Every family has his own character.
Kila familia iko na tabia yake.
If I go to stay with the evangelist Jeremiah,
Nikienda na niishi na mwinjilisti Yeremia,
he has his own character.
ako na tabia zake.
There is a way he's training his children.
Kuna vile anawafundisha watoto wake.
Now there is a behavior that is found in that house.
Sasa kuna ile tabia ambayo inapatikana mahali.
So he will also have to urge me
Sasa ataniambia mimi
also to begin behaving like his children.
nianze kuwa na tabia kama ya watoto wake, ndio iposa nikafanane, nikatoshe katika ile familia.
For me to fit in that family. If they have an evening fellowship,
Kama wako na ile Ushirika wa jioni,
Wa jioni. If they have, no, they have family fellowship,
wakiwa na ile ushirika wa familia,
he will also desire to see me that family as long as I am in his house.
atatamani kuniona katika ile familia kama bado niko katika ile nyumba.
But if they are doing that family meeting
Lakini kama wanafanya ile mkutano
and I am in his family, but I am in another room sleeping,
na mimi niko mahali pale, lakini niko kwenye chumba kingine ninalala, hata hisi vizuri.
he won't feel good. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we must be holy.
Lazima tuwe watakatifu.
Must be holy.
Lazima tuwe watakatifu.
Just be holy.
Kuwa tu mtakatifu.
Just be holy.
Kuwa tu mtakatifu.
When you are holy,
Wakati wewe ni mtakatifu,
you are now showing how that divine family looks like.
sasa unaonyesha jinsi hiyo familia ya kiungu inakaa.
Our character reflects where we are coming from.
Tabia zetu zinaonyesha mahali ambapo tumetoka.
My character reflects where I'm going.
Tabia yangu inaonyesha mahali ambapo ninaenda.
Hallelujah.
Amen.
I cannot call myself a Christian
Siwezi nikajiita Mkristo
and yet my character does not reflect.
na tabia zangu hazionyeshi.
So my character must reflect.
Tabia zangu lazima zionyeshe.
If I'm a married person,
Kama mimi nimeoa, tabia zangu kama mwanaume, jinsi ninavyokuwa na wanawake, ni lazima ionyeshe ya kwamba huyu mtu ameoa.
my character as a man, the way I mingle with the ladies, must show this person is married. Yes, ameoa. He's married.
Ameoa.
Yes, but if you are not married,
Lakini kama haujaoa, kama wewe,
if I'm single, I cannot start behaving as a married person.
siwezi anza kuonyesha kwamba nimeoa.
Hapana, I cannot.
Siwezi nikajionyesha kwamba nimeoa kwa sababu sijaoa na
Because you are single. You are searching. You are waiting upon the Lord to present that person to you.
ninamngojea Mungu akamlete yule anayenifaa.
There is a character you will have.
Kuna ile tabia ambayo utakuwa nayo.
Now, for us who are married to Christ Jesus,
Lakini kwa sisi ambao tumeolewa na Yesu, sisi
we are no longer single. Hatuko upweke.
hatuko upweke.
We are no longer single.
Hatuko upweke.
We have Christ.
Tuko na Yesu.
Now, there is a way he wants us to behave.
Sasa kuna vile anavyotaka tukakuwe naye.
Now, we have seen that we must have fellowship together with him.
Tumeona ni lazima tuwe na ushirika pamoja naye.
Now, we have seen now he's saying that we must also be holy.
Na tumeona tena anasema lazima tuwe watakatifu.
And because he is also holy.
Na kwa sababu yeye pia ni mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can you appreciate Jesus wherever you are? Hallelujah. Now, if you read in the book of Galatians chapter 5 verse 13,
Amen. Ukisoma Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 13
it talks about freedom.
inazungumza kuhusu uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Now, if you are in this divine family,
Sasa tukiwa katika familia ya kiungu,
if you are in this divine family,
tukiwa katika familia ya kiungu,
if you are in this divine family,
ukiwa katika familia ya kiungu, elewa ya kwamba
understand that freedom
uhuru
is our portion. Ni sehemu yetu.
ni sehemu yetu.
Hallelujah. So we have freedom
Amen. Sasa tuko na uhuru
to do everything we desire.
kufanya chochote ambacho tunataka.
Hallelujah.
Amen.
We are not limited. Hatujazuiliwa. We are not limited to do whatever God wants us to do.
Hatujazuiliwa. Hatujazuiliwa kufanya kitu ambacho Mungu anataka.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And that's why you see God was searching a person who is going to send.
Na hiyo ndio maana unaona Mungu alikuwa anatamani, anatafuta mtu wa kumtuma.
And Isaiah said, send me, here I am.
Na Isaia akasema, nitume, niko hapa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Even nowadays, we have churches that they are called by the name, send me, here I am.
Hata siku hizi tuko na makanisa ambao wameitwa na jina nitume, niko hapa.
Send me, here I am.
Nitume, niko hapa.
It means they know that they have that freedom.
Inamaanisha wanajua kwamba wako na ile uhuru.
I have freedom to come out from this place and go in a place and preach the truth gospel.
Niko na uhuru kutoka mahali hapa na kuenda mahali pengine na nihubiri injili ya ukweli, kwa sababu
So because that is the character of divine family.
hiyo ndiyo tabia ya familia za kiungu.
Hallelujah.
Amen.
So I don't want to take much
Sitaki niseme mengi kwa sababu ya muda.
because of time.
Understand this.
Elewa hivi,
We have freedom.
tuko na uhuru.
We have freedom with us.
Tuko na uhuru pamoja nasi.
We have freedom.
Tuko na uhuru.
We can pray for the sick people.
Tunaweza tukaombea wagonjwa.
We are not bound by anything.
Hatujafungwa na chochote.
You can pray for the sick person.
Tunaweza tukaombea mtu mgonjwa.
You can prophesy to a person.
Unaweza ukatabiria mtu.
You can rebuke even the devil, the demons.
Unaweza hata ukamkemea shetani.
Because in that kingdom now, there is freedom of work.
Kwa sababu katika hiyo ufalme kuna uhuru ya kazi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I want us now to stand on our feet.
Amen. Nataka tusimame kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Amen.
Now I want us now to reconnect ourselves
Ninataka tukajiunganishe. Tukajiunganishe
together with the divine family.
na ile familia ya kiungu.
And tell God, God,
Na ukamwambie Mungu,
I was separated from this family.
nilikuwa nimetengwa katika hii familia.
I have been separated from this family.
Nilikuwa nimetengwa katika familia hii.
I separated myself from this family
Nilikuwa nimejitenga katika familia hii kwa sababu sikujua ukweli.
because I never knew the truth. But as from today, Lord, accept me back.
Lakini kuanzia leo Mungu ukanikubali tena.
Accept me back.
Ukanikubali tena.
I'm coming back to this family so that
Ninakuja tena kwa hii familia. Ndio maana
I can start a fresh journey.
nikaanze safari mpya.
Hallelujah.
Amen.
Now let's lift up your hands.
Inua tu mikono yako juu.
Begin to speak to our Father.
Anza kuzungumza na Mungu.
Baba, kwa jina la Yesu, tunarudi kwako asubuhi ya leo. Baba, tumekuwa tumejitenga pamoja na wewe kwa sababu ya kutokujua ukweli, lakini asubuhi ya leo Bwana, tusaidie ili kwamba Bwana tukajue ukweli, tukatembee katika neema zako vile unavyotaka kwa jina la Yesu.
Umefundisha kwamba Bwana umetuita kwa sababu ya kazi hii. Bwana, ninasema ya kwamba kila mmoja anapotambua, kila mmoja apate kutii mafundisho yako.
Wewe ni mfalme mwenye uwezo. Asubuhi ya leo Bwana umetuelimisha kwamba Bwana kuna familia ya kiungu, nasi Bwana tumechaguliwa kwa sababu ya hiyo familia. Tuko katika ufalme ambao ni ufalme wa kiungu. Basi wacha mapenzi yako ikatimilike Jehova, kama watumishi wako, kama watoto wako Bwana, tumerejea kwako Bwana, ili ukafanye Bwana mapenzi yako ndani mwetu Jehova Nisi. Jehova, unapoendelea, endelea kutenda miujiza, endelea kufanya kazi yako Jehova katika madhabahu Yesu, endelea kunena na mioyo zetu, maana wewe ni Mungu wetu. Asante sababu Baba unaenda kutenda, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Amen.